Kwenye kipindi cha Dira ya Jioni leo tuko kwenye siku ya vijana duniani na hapa tuko na vijana takriban saba ambao tunapata nafasi ya kuzungumza nao. Mimi ni Chiwile Jr, niko na Amour Khamis katika mjadala mdogo unaohusiana na mazingira ambayo vijana wanakutana nayo, changamoto zao kwenye sehemu za kazi na uelewa wao kuhusiana na siku ya vijana. Tuko na kijana anaitwa Abdallah Hamza, yeye ni mtangazaji lakini pia ni mwandishi wa habari, cameraman pia. Tunapata nafasi ya kuzungumza naye katika mjadala mdogo wa siku ya vijana duniani. Bwana Abdallah, mambo vipi?
Bana, safi safi.
Tuko kwenye siku ya vijana duniani leo. Wewe ni kijana. Inapofika siku kama hii kwako wewe taswira gani huwa inakuja?
Cha kwanza haraka haraka, taswira inayokuja ni furaha, kwa sababu ni siku ya vijana. Sawa, ni siku ambayo vijana tunakutana kwa pamoja kubadilishana mawazo ya hapa na pale.
Abdallah anasema ni siku ya vijana na kukutana kubadilishana mawazo ya hapa na pale, lakini tuko na mwanadada ambaye naye pia ni kijana, kwa maana ya yuko katika ile age ambayo inawezekana ni age yenye changamoto nyingi sana. Hadija Maulid, siku ya vijana duniani kwako wewe ukiangalia mitazamo na fikra za vijana, kwa maana ya zamani ilikuwa vijana ni taifa la kesho, lakini kwa sasa vijana ni taifa la leo. Huu msemo kwetu sisi una maana gani kama vijana?
Inamaanisha kuwa vijana sasa hivi inatakiwa tujielewe kwanza, vijana sisi ni nani na tunatakiwa tuwe vipi ili kuiongoza nchi yetu kufika pale inapotakiwa. Kama kijana uwe na misimamo thabiti, kama kijana uwe mwelewa na nchi yako ili kusongesha gurudumu la maisha yako kijana na nchi kwa ujumla.
Amour Hamisi, nafikiri umemsikia Hadija, labda nawe una lolote labda la kuuliza washiriki wengine ambao tuko nao hapa.
Na naona tuna washiriki wengi na tumpe nafasi na producer wetu Bonge atuambie siku ya vijana duniani yeye na wasanii wake wameipokea vipi. Mambo vipi?
Safi kabisa. Sisi kwa ujumla kama timu tumeipokea vizuri, kwa sababu pia tumepata nafasi ya kuongea na baadhi ya viongozi wetu. Kama mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama leo ni siku ya vijana duniani, lakini kwa hiyo nimekuja kushtuliwa na kiongozi wangu wa kazi. Nimepata nafasi na muda mzuri wa kuongea naye, kubadilishana mawazo, kuondosha pengine baadhi ya tofauti. Yani kwa hiyo mimi mwenyewe niko happy pia siku ya leo.
Ramla Ramadhan, wewe ni kijana na mwandishi wa habari. Siku ya kijana duniani kwako ina faida gani?
Kama mimi nikiwa ni mwandishi wa habari ambaye pia ni kijana, siku kama hii mimi kwanza nakuwa na furaha sana, kwa sababu viongozi mbalimbali huwa wanazijua, wanazisikia ama wanaziona pia kupitia vyombo vya habari kama TV na kusikia katika nini radio hizi, kuzisikia zile changamoto ambazo zinatukabili vijana, ambayo sisi vijana tunapata fursa ya kuzisemea zile changamoto ambazo zinatukabili. Unajua kama siku kama hii inakuwepo kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo vijana miaka yote tutakuwa tunazikushanya zile changamoto ambazo zinatukabili na kuzisemea siku kama hii. Kwa hiyo mimi siku kama hii ya vijana duniani mimi huwa inanipa faraja, kwa sababu nazisemea zile changamoto ambazo zinatukabili haswa kama sisi vijana wa kike.
Kwa mwandishi wa habari tunaenda kwa DJ Dula. Siku ya vijana utatufanyia nini kwanza leo?
Mi sina cha kuifanyia kwanza, kwa sababu siku yenyewe nilikuwa sijui, imeniita hapa ndo nimeijua. Hilo la kwanza. La pili, sikuwahi kujua kijana kama ana jukwaa, lakini kama tuna siku ina maana ndo tuna jukwaa la kuongea. Bado tuna tatizo kwa sababu kijana bado kijana, hana nafasi, hathaminiwi, hapewi hiyo stahiki yake. Wanaweza kujiuliza ni kwa nini nasema hana nafasi, kwa sababu tunasema kwamba tunapewa nafasi. Kijana yupi ambaye unampa nafasi? Kwa sababu unampa kijana mwenye nafasi, kijana mwenye miaka 40, yule sio kijana tena, mwenye miaka 39 huyo tena ana njia yake ambayo anaenda. Kwa hiyo sisi nafasi zipi ambazo mnatupa? Wapi ambapo njia ipi ambayo mmetuchongia kupita? Na huu ndo mwaka huu ambao unahitajika, au mwaka huu utakuwa tu mwaka wa kuingia barabarani kushangilia watu, alafu mwisho wa siku tayari tuna mambo mengine yanaenda zake. Lakini tunahitaji hiyo nafasi kwamba tusikae tu barabarani tukashangilia watu, tukaambiwa kwamba tukatafute haki yetu, lakini mwisho wa siku baada ya kuitafuta hiyo haki, alafu wanaokaa pale kwenye ile baraza wote tunaamkia tu baba shikamoo, baba shikamoo, baba shikamoo. Tunahitaji hiyo nafasi.
Asante sana DJ Dula. Tumalizie kwa Khalid, alafu nikurudishie kipaza hichi. Khalid, kumetajwa changamoto nyingi. Ramla ametaja changamoto kwa leo tunazikushanya na tunazielezea, lakini Dula pia ametaja changamoto nyingi na nafasi ambayo inapewa hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi ni watu wazima. Sisi jukumu letu ni kwenda kuwapigia labda kura na kuwashangilia. Unafikiri hakuna mafanikio yoyote kwa sisi vijana?
Mafanikio nafikiri.
Ni wewe mwenyewe, si kwa ujumla, kwa maana kwamba eti kwa sababu ni siku ya kijana basi ndio uweze kupata mafanikio. Na cha muhimu zaidi, cha kwanza ni kujitambua wewe mwenyewe ukiwa kama kijana, namna gani ambavyo unaweza kujitengenezea wewe mwenyewe mazingira mazuri, lakini pia hata kwa wale ambao wanakuzunguka. Na unajua watu wengi walikuwa hawajui kama leo ni siku ya vijana. Dula hapa amesema kwamba yeye sasa hivi ndo amejua, lakini mimi nimejua asubuhi ya leo kama leo ni siku ya vijana. Kwa hiyo utaona kwamba siku yenyewe pia imekuwa si maarufu sana. Inawezekana vijana labda kama sisi ambao tupo kwenye vyombo vya habari ambao tuna jukumu hili la kutambulisha watu, tukawa pia hatujafanya kazi yetu nzuri kujulisha kwamba inapofika tarehe ya 12 kila mwezi wa 8 kunakuwa kuna maadhimisho haya. Sasa utaona kwamba kuna gap tayari. Sasa maana yake ni kwamba tunao uwezo wa kuhamasishana wenyewe kupitia kila mmoja platform yake ambayo yuko nayo, kuhamasisha vijana wengine waweze kufanya kazi ambayo itakuwa nzuri. Lakini kitu kingine tujaribu kuangalia, tusiwe tu watu ambao tunapelekwa pelekwa. Vijana ukiwa kama kijana unatakiwa uwe na misimamo yako, lakini pia vile vile unatakiwa uwe unachanganua vitu kwa mrengo ambao utakuwa mzuri zaidi na kwa mapana zaidi. Tufikirie, mimi nafikiri jambo langu ni hilo. Kwa hiyo upande wa swali lako ambalo umeniuliza, mafanikio yanawezekana na vile ambapo juhudi zako mwenyewe utakavyokuwa unafanya juhudi katika yale ambayo unapelekea, ndipo ambapo mafanikio yanaweza kuja.
Kwangu mimi ama Halid amezungumza vizuri sana na wazungumzaji waliopita pia wamezungumza vizuri, lakini nataka nirudishe nipeleke tena swali kwa ndugu yangu Ahmedi Bonge JR ambaye yeye ni producer, mara nyingi amekuwa akifanya kazi na vijana na kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa tunaona pale ambapo vijana wanakaa pamoja, kunakuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinatokea. Bonge, kwako wewe, mtu ambaye unakaa na vijana wenzio, mnafanya kazi ambazo zinahusisha vijana zaidi kwa maana ya burudani, unafanya recording na vijana kwa muda mrefu zaidi, unapata nafasi ya kuwasikiliza mitazamo ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya hapa Zanzibar kwenye taswira zima ya kufahamu uhuru wao na nafasi zao za kugombea kwenye mambo mbalimbali. Wasanii ambao unakutana nao ni watu wenye mwamko wa aina hiyo? Kwa wale ambao unapata nafasi ya kuwasikiliza, sababu najua baada ya recording kuna ile studio session ambayo mnapata time, mnakaa mnapiga story. Kuna mtu unamuona katika vijana wenzetu hawa wana ndoto kusema kuna siku nitakuja kuwa kiongozi kwenye nchi.
Ya so wote, lakini kwa sababu mara nyingi wasanii na baadhi ya watu ambao unakaa nao kufanya nao kazi wanakuwa hatupigi sana story kuhusiana na mambo tofauti ya kijamii na mambo mengine. Mara nyingi tunakuwa tunaongelea kuhusiana na music, lakini ndio hivyo, wanatokea wengine wanakuwa kila mtu ana future yake. Sometime kijana anasema hivi hivi na hivi, lakini anakuwa pia na future yake na malengo yake na mambo kibao ambayo kajipangia. Kwa hiyo so sana ni kupiga nao stories za hivyo, yani kuulizana bana hivi na hivi. Mara nyingi tunakuwa tunafanya discussion kuhusiana na music tu, burudani na malengo basi.
Huyo ni producer Bonge JR. Hadija Maulid, kwa kumalizia kwako, vijana hawaonyeshi kufahamu ama kufuatilia siku ya vijana duniani, na wao ni vijana na ndio walengwa wakuu wa hii siku. Kwa mwelekeo huu, vijana kuna kitu tunajivunia kutokana na siku kama hii?
Mi nahisi vyombo vya habari na taasisi mbalimbali zizidi kuhamasisha siku kama hii ili vijana wapate kuelewa. Vile vile vijana, mimi nawaasa wawe karibu na wazazi ili kupata ushauri, ili kutimiza ndoto zao, kwa sababu vijana sasa hivi tumekuwa tunajua kila kitu, licha ya kujua, lakini vile vile tuwe karibu na wazazi wetu ili tupate ushauri wao, ili kupata maelekezo yao, ili kuweza kutuongoza, ili tufikie ndoto zetu kwa usahihi.
Aha, huyo ni Adija Maulid, lakini pia twende kwa Abdallah James DJ Dula. DJ Dula, siku umesema ndo umeisikia tu hapa baada ya kuta huu mjadala tunazungumza. Kwako wewe unaona tuna generation ya aina gani kwa sasa hivi kwa mwelekeo? Wenyewe wanasema nchi iko katika uchumi wa kati kwa sasa hivi. Vijana tunaendana na hii kasi ya uchumi wa kati ambayo tuko nayo, kwa maana tunafahamu vitu vingi, tunafahamu uchumi wa kati thamani yake.
Kwa vijana kwa umri wa kwangu mimi, sijajua kama tutakuwa tunajua, lakini kwa ambao tunajua naona hiyo nafasi tunaiplay vizuri. Lakini kulikuwa kuna maswali matatu mpaka manne kijana ujiulize, we ni nani, nini unafanya, wapi unakwenda na utafikia wapi, na vipi utakamilisha hayo ambayo yote umejiuliza na vipi utayajibu. Hilo ndo la msingi. Lakini kwenye swala la uchumi wa kati naona ni takwimu tu, ila kwa vijana sidhani kama tuna asilimia manake hata 50 kuendeleza uchumi wa kati.
Aha, mtazamo wa Abdallah Bwana Amri anaona hatuoni kama vijana tuna ushiriki mkubwa kwenye vita hii ya kupigania uchumi huu wakati ambao tumeingia. Labda Nataka nikupatie kipaza sauti sasa umsikilize Ramla naye ana mtazamo gani.
Tunaenda kwa Ramla, lakini hata kwangu mimi, kwa maoni yangu katika swala la uchumi wa kati naona kama ni lugha za kitaalamu tu ambazo zinatolewa, lakini bado kama vijana hatujaelewa nini uchumi wa kati na tuna nafasi gani ya kuendeleza na kuukuza. Ramla, kwako uchumi wa kati, ukisikia neno uchumi wa kati kama kijana unaelewa nini na umefanya juhudi gani labda ya kupushi huo uchumi wa kati?
Mimi kwa upande wangu mimi naona uchumi wa kati bado hasa haujafikiwa, hususan kwa vijana, kwa sababu vijana hatupewi zile fursa ambazo na sisi tukaongeza ile bidii au tukatia nguvu ili kufikia ule uchumi wa kati.
Nafasi ipo kubwa. Kwanza mi nashukuru ama pia nimefurahishwa kwa sababu katika kipindi hiki nafikiri ni kipindi ambacho cha uchaguzi kimekuja na vijana wengi zaidi ambao wamejitokeza katika kwenda kugombea.
Japo wajumbe walikuwa sio vijana.
Japo wajumbe wamefanya ya kwao, lakini na imani pia vijana wengi sana wamejitokeza kuliko hiyo miaka mingine ambayo imepita. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi, lakini pia vijana ni nafasi ya kwao, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kwenda kugombea na wale ambao watakaopata nafasi pia ya kupata nafasi hizo za kuongoza pale ambapo watafanikiwa katika kugombea kwao. Ni nafasi ya kwao kuongoza kiweledi, lakini pia kuongoza katika yale ambayo wao walikuwa wakiyaona shauku zao, waende wakarekebisha mambo vizuri, lakini pia kutoa fursa zingine kwa wale ambao watakuwa wanahitajika katika fursa hizo. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa wale ambao sisi wengine ambao bado hatukugombea, nafikiri ni wakati wetu pia kwenda kuchagua mtu sahihi ambaye kwa upande wako utaona atakayetuletea maendeleo, si kuburuzwa wala si kwenda kusikia labda kupokea rushwa ndo mtu uende ukamchague. Kwa hiyo ni wakati wetu sahihi kuweza kuamua kwa ajili ya kesho yetu sisi wenyewe tukiwa kama vijana.
Abdalla Hamza, wewe kwako tuangalie suala la vyama, mbali na kutoa nafasi kwa wote, lakini wameweka nafasi za vijana pia katika vyama vyao. Unafikiri hii itawasaidia vipi vijana?
Cha kwanza ambacho nakiona ni kumpa kijana nafasi ya kufanya kile ambacho anachokifikiria katika akili yake. Sawa, kwa sababu ukishampa kijana nafasi katika chama, maana yake umempa nafasi pia ya yeye kufanya kile ambacho alikuwa anatamani akifanye, wewe ambaye ulikuwa pale hujakifanya. Sawa, lakini pia ni kumpa fursa kijana ambaye alikuwa amekaa na mawazo yake ambayo alikuwa ameyakalia, sasa kuyatoa moja kwa moja na kuonesha kwamba anaweza kufanya.
Bwana Abdalla, tuambie, tukiwapa nafasi vijana kwa mwaka huu wanaweza kutufikisha?
Tukiwapa manake hapo tukipeana nafasi vijana, ila hii kauli tata wale wataifahamu, wale vipi wataitatua, kwa sababu kuna sisi kuwapa nafasi kuwapigia kura, lakini sisi tulishawapigia kura bado wanahitajika kupewa hiyo nafasi. Na maana kwamba kura yangu ni kitu muhimu, lakini bado kuna umuhimu wa kijana kupewa nafasi, isijakuwa nampigia kura tu. Hii ni sentence tata kidogo, lakini pointi ya msingi ni kwamba tukiwapa nafasi kutufikisha kutokutufikisha, tunampa nafasi kijana gani? Kwa sababu mfano tusije kumpa kijana ambaye ana miaka 15 alikuwa anatamani kumiliki milioni 15 kila mwaka miliki milioni 1. Kwa hiyo tunapompa nafasi kijana kama huyu tunategemea nini? Kwenye miaka 5 kama kulikuwa kunahitajika kwamba kwenye jimbo zipelekwe milioni 10, ina maana hizo milioni 10 zote ataziplus kwenye yale mapengo aliyokuwa anayataka kuyasubiria mwanzo. Kwa hiyo tuangalie tu tunampa nafasi kijana gani. Tukishamwangalia kijana gani tunampa nafasi, nadhani hayo maendeleo na huko kufika tutafikishwa.
Na tukamilishe kwa hili, siku ya vijana leo, tutegemee nini ama tupige hatua ipi ili vijana kuendelea? Chiwile, tunaanza kwako naye sasa, narudi nataka maoni.
Mtazamo wangu mimi nafikiri vijana ni kama ambavyo wazungumzaji ambao waliopita walisema, kijana kwanza kujua we ni nani, unataka nini, na hata kama ukifanya unafanya kwa ajili ya nini. Na nafikiri hiyo ni kitu cha msingi sana. Tukiwa na huo mfumo wa maisha kwetu sisi inaweza ikawa easy sana.
Kwangu mimi mabadiliko yanaanzia kwako we mwenyewe kwanza, alafu kisha ndo yanakwenda kwa mwingine. Kwa hiyo nafikiri kijana wewe mwenyewe kwanza unatakiwa ujitambue wewe kama wewe mwenyewe, alafu kisha ndo uelekee katika kufanya mabadiliko kwa watu wengine.
Maisha yanakuchagua wewe kuwa nani, sio wewe unayechagua maisha unataka kuwa nani.
Mi kwanza ningeiomba kwanza Wizara ya Vijana kutumia vyombo vya habari kutoa matangazo mengi ili vijana kuitambua siku hii, na vile vile ningewashauri vijana wenzangu tuitumie siku hii ili kuleta mafanikio katika jamii yetu.
Nikushukuruni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana ndugu.